Bariki sana. Kuna wageni tuko nao walikuwa wametoka mbali na wamekuja pia, alisema waliona kwa mtandao, tena ni watumishi wa Mungu, viongozi wetu tunafanya kazi nao, tukawaruhusu watusalimie kwa sababu wametoka mbali. Waliona hayo mahubiri kwenye mitandao wakaona, na tulikuwa tumefahamisha tuko hapa, wamekuja kutoka mbali mpaka hapa. Mzee, unaweza kuja msalimiane na ni vizuri. Karibu sana. Ni viongozi wa hili kanisa, kwa hivyo tunatambua uwepo wao, kwa hivyo watatusalimu kisha na baadaye watatuombea ili tuingie kipindi hicho. Karibu sana mtumishi.
Na wasalimu wana wa Mungu, hamjambo? Tunashukuru kwa kuwa Mungu ametuwezesha tumefika hapa leo, na tunafurahi kuona umati ambao Mungu ameleta wa wale neno lake jioni ya leo. Nasi pia tunaomba ya kwamba Mungu azungumzie, ujue ukweli wake, kwa sababu kuja kwake kumekaribia sana. Mungu awabariki. Mimi naitwa Kinara, Elda Kinara. Mimi ni wa pande ile ya hapa hii. Mungu awabariki sana.
Na wasalimu wakaaji wa eneo hili, hamjambo? Hamjambo? Murega mwaseo mwamore. Mimi naona kama watu wasikii. Nashukuru, mimi naelewa ya kwamba mnafurahia watumishi wa Mungu wakiwarejea habari njema, haswa wakati kama huu ambao kuna mambo nyingi tu zinaendelea katika dunia. Namshukuru mtumishi wa Mungu kwa mafunzo mazuri ameelezea hapa, akionyesha kwamba mbinguni kuna kanuni za mambo zinaendelea nzuri tu tena taratibu, na mbinguni hakuna mabishano kama ambayo tunakuwa nazo hapa duniani mpaka tunapelekana kotini. Mbinguni kunakuwa ni ukweli unadumu na hakuna maswali nyingi. Katika ombi la Yesu Kristo alisema ifanyike hapa duniani vile inafanyika mbinguni. Shida yetu katika hapa duniani ni makatiba ambazo zimechukua kifahari ya kidunia ambaye haifuatilii katiba ya Mungu ambaye ni Biblia. Tungefuatilia Biblia, tungekuwa tunaishi katika hali ya kupendana. Na kwa hivyo sikizeni kimakinifu. Najua na nimepata kuelewa tangu Sunday, kwa sababu hii ni mpangilio ambayo imetoka mbali, ya kwamba wengi wamepata huu ujumbe wakati umekuwa huku hapo awali kule chini, na wengi wamepata huu ujumbe. Usichukue ujumbe na kuhama, chukua ujumbe ujiunganishe na Mungu. Ukifanya hivyo, wewe umefarijiwa na utabarikiwa na utapata kuokolewa wakati Yesu anakuja mara ya pili. Tafadhalini usifurahie tu kusikia mahubiri na kuenda nyumbani ukisema nimesikia na nikapata. Chukua haya mafundisho katika moyoni mwako, wacha ikuwe ni kitu chako ambayo unachukua nyumbani. The way you take a package of unga to your home, unaenda mnakula pamoja na familia na inakuwa ni kitu inatunza mwili. Jikuseni katika imani zenu, roho zenu, na mimi namshukuru Mungu kwa sababu mtumishi na watumishi wengine wote hapa and James sijui ameenda wapi, ambaye ndiye anasimamia kanisa hapa chini. Tunamshukuru Mungu na kwa nyinyi nyote, kwa sababu mnaishi katika udugu. Mjue kitu kimoja, kilio chenu kinafika mbinguni na Mungu anasikia kilio chenu, na kwa uhakika, kwa wakati unaofaa Mungu atawaonekania na atawafariji. Na leo muko hapa katika hali ya kujisikia sisi muko chini, kesho ndio mtakuwa muko hapo juu, kwa sababu yeye mwenyewe atasema vile muita Zakayo teremka, atasema kuja hapa juu, na atakuita utaenda, wengine wakikuangalia na hawatazuilia. Kwa hivyo mjiunganishe na Mungu na faraja zake zitawafikia. Amen. Asante sana ndugu zangu, Mungu wetu azidi kutuonekania na wafariji watumishi wake katika mahubiri, na tunaomba ndio tuanze haya mahubiri. Baba yetu uliye juu mbinguni, Tunasema asante sana kwa nafasi ya uhai na hata wakati mzuri umeturejesha pamoja wakaaji wa eneo hili. Mungu Baba, umetuamrisha kwamba Kibera unaipenda na unataka Kibera ihubiriwe kona zote, kwa sababu umeandaa watu ndani ya Kibera ambao watachukua huu ujumbe kuweka maanani na hata kuushughulikia na kufungua makanisa hata kama ni kwa menjua zao, ili Mungu Baba wote wakujue katika hali ya kweli na imani hizo. Mungu Baba, tuwasema asante sana, na kwa sababu tunaelewa where two or three are gathered in your name, there you are in their midst. Uko nasi hapa. Mungu Baba, fariji watu wako, takasa watu wako, waandae kwa mafundisho, na ndiyo sababu kaileta hapa, ili wakati mtumishi wako anachukua microphone kuongea, Mungu Baba umunyenyekeze naye umuinue, kumjaza Roho Mtakatifu. Amejiandaa, mupe maagizo zingine ambazo unaona ni ya muhimu kwa wale watu wanakaa hapa waweze kuelewa na kubarikiwa, ili wanapofanya uamuzi kweli uamuzi wa busara. Mungu Baba, sote tukufaidika katika afya zetu na hata katika roho zetu. Mapenzi yako yatendeke katika jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Yes. Amina, tunashukuru sana watumishi wa Mungu hao. Mungu awabariki sana kwa kuja kuona na kuungana nasi katika kazi ya Bwana. Mungu awabariki sana. Wakati huo huo, tunakaribisha wote wadogo kwa wakubwa wanaofikiwa na hii ujumbe. Mungu awabariki sana. Asante sana, asante sana. Jana tulikuwa wapi? Angalieni wapendwa, jana tumemalizia kwa mnyama wa nne na zaidi sana kwa pembe ndogo ambao tuliona ni mamlaka ya mpinga Kristo. Kwa wale ambao ni wageni, mbele yetu hapa tuna picha sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sanamu imesimama. Kwa wale wageni mnapita labda mnashangaa ni nini kinaendelea hapa. Sehemu ya kwanza ni sanamu imesimama, na sehemu ya pili ni wanyama wanne. Hii sanamu imesimama hapa ni ya mtu, sanamu ya mtu, mfalme mmoja. Hii sanamu inapatikana kitabu cha Danieli 2, Danieli sura ya pili, Daniel chapter 2. Hawa wanyama wanne wanapatikana kitabu cha Daniel chapter 7 kuanzia mstari wa kwanza. Sanamu hii Mungu aliotesha mfalme mmoja anaitwa King Nebukadnezar, akaonyeshwa vile falme kubwa ile zitatokea duniani kwa njia ya sanamu hii, madini, mawe. Sanamu ilikuwa na kichwa cha dhahabu tuliona tangu Jumapili, tuliona haya. Kifua na mikono ilikuwa ni ya fedha, tumbo na viuno vilikuwa ni vya shaba, miguu ilikuwa ni ya chuma, na nyayo ama vidole 10 zilikuwa zimechanganyika, nusu ya chuma na nusu ya udongo. Na Mungu akaonyesha mfalme jiwe likija bila kutengenezwa mikono ya binadamu, na lilikuwa limetoka mbinguni na likapiga sanamu kuanzia vidole mpaka kichwa, likavunja na likajaa dunia nzima. Hizo zote tuliona. Halafu tukajiuliza hiki kichwa cha dhahabu ni nini? Tukaona mfalme Nebukadneza akaambiwa yeye, maana ndiye alikuwa anatawala dunia wakati huo, akaambiwa wewe ndiwe kichwa cha dhahabu. Kwa hiyo tukaona kichwa cha dhahabu kilisimamia ufalme wa Nebukadneza, ufalme wa kwanza kutawala dunia, ufalme uliokuwa unatawala dunia yote ya wakati huo, na tukaona ulikuwa ni ufalme wa Babeli. Hizo picha zote tuliona, na tukaona ufalme wa Babeli ulikuwa na mambo ulioleta. Babeli tukaona ndio serikali ya kwanza kuanzishwa duniani, na tukaona ilianzishwa na mtu mmoja tuliyemsoma Mwanzo 10 mstari wa 8 mpaka 10, anaitwa Nimrod. Nimrod tukaona ndiye alianzisha serikali ya Babeli. Ilikuwa ni Babeli ya mnara ya mjengo. Mungu akaona hawa watu hawatatawanyika.
Vile Mungu alikuwa amesema watu watawanyike wajaze dunia. Nimrod akaambia watu hatutatawanyika, tutajenga mnara na kilele kiende mbinguni, tujifanyie jina, tukae mahali moja. Akaenda kinyume cha Mungu, na ndiyo maana Mungu akachafua lugha, wakashindwa kuelewana, makabila mengi yakatokea. Hayo yote tuliona pale Babeli. Neno Babeli tukaona inamaanisha machafuko ama confusion, machafuko, lugha nyingi, watu kutoelewana, hiyo machafuko. Hizi lugha tunazoongea tukaona zililetwa Mungu akiwa hana furaha, alikuwa amehuzunika, maana Nimrodi aliongoza watu kutotawanyika, wasitawanyike, wajae wakae mahali moja. Mungu akachafua lugha, watu wakatawanyika dunia yote. Babeli hiyo ilikuja ikaendelezwa, tuliona mwaka wa 605 na mfalme Nebukadneza. Ni wakati huo aliambiwa ufalme wake unalinganishwa kichwa cha dhahabu, lakini baadaye utakuja ufalme wa pili uliolinganishwa na kifua na mikono ya fedha. Na tukaona ufalme huu wa pili, tukaingia kindani, tukaona unaitwa Wamedi na Wajemi, Medo Persia. Babeli kichwa cha dhahabu tuliona inaitwa Iraq. Lugha ya leo Babeli inaitwa Iraq. Serikali ya pili Medo Persia tuliona ni Iran, na ndiyo maana ya mikono miwili ni serikali ya Iran pamoja na kabila moja ya Russia. Iran na kabila moja ya Russia tuliona wakaungana Iran na kabila moja ya Russia wakaondoa kichwa cha dhahabu, wakaondoa serikali ya Iraq ambayo inaitwa Babylon. Iraq, Babylon ilikuwa pale. Alafu serikali ya tatu tukaangalia iliyokuja kutawala dunia, tukaona ililinganishwa na tumbo na viuno vya shaba. Na hii serikali tukaona ni gani? Tukaisoma vizuri kwa Biblia kama vile tunasoma kwenye historia, inaitwa Wagiriki, Greece ama Wayunani ama Wagiriki. Na Wagiriki, sikia wapendwa, tukaona vile Ugiriki iliingia ikiongozwa na Alexander the Great. Tuliona yote na tukaweka Alexander hapo, tukaona. Na tukaona vile Alexander alianza kutawala Ugiriki mwaka wa 331 BC, 331 BC. Lakini Alexander akatawala miaka 8 pekee akafa. Alitawala kipindi kifupi akafa. Kwa nini? Tukaona aliingilia mambo ya pombe na umalaya, ulaji mbaya na unywaji mbaya, ikaleta tabia mbaya na mawazo mbaya. Ulaji mbaya na unywaji mbaya ikaleta tabia mbaya na mawazo mabaya. Alexander akashindwa kujitawala kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya ulevi, ulaji mbaya na unywaji mbaya, akashindwa kujitawala. Na aliposhindwa kujitawala, akadhoofika, akaugua, akawa mgonjwa sana, akalazwa hospitali. Alipokuwa hospitali, maana alikuwa na mtoto, alikuwa ni katoto kamoja tu, alikuwa amezaa kachanga kananyonyeshwa. Sasa sikia, wale majemedari wakaenda wakamuuliza, wewe Alexander, nafikiri unakumbuka hizo vitu yote iko hapo nyuma. Sasa hiyo vitu yote iko hapo nyuma, wale tulikuwa nani. Wakamuuliza, sasa wewe Alexander, na vile umedhoofika hivi, na ikitokea leo ufe, ikitokea leo ufe, wewe Alexander, nani atatawala hii serikali yako? Nani atatawala hii dunia? Alexander akamwambia, sikieni, mimi nilipata hii dunia kupitia kwa nguvu, nilitumia nguvu nikapiga dunia yote nikatawala. Alexander akasema aliye na nguvu ndiye atatawala. Angalia, Alexander ndiye huyo. Akasema mimi nilipiga dunia kwa nguvu na nikatawala. Ndiye aliitwa Alexander Mkuu. Ile pembe tuliona ilikuwa katikati ya macho ya beberu aliyekuwa kondoo mume. Alexander tuliona alitawala kwa mamlaka kuu. Biblia ilituambia hivyo, ndiye anaitwa Alexander Mkuu. Akasema sikieni, yule atakuwa na nguvu ndiye atatawala. Kwa kweli historia inasema Alexander akafa mwaka wa 323 BC. Alexander akafa. Baada ya Alexander kufa, Wagiriki wakapigana. Angalia, angalia hiyo historia ya Alexander. Wagiriki wakapigana wakitafuta nani ataongoza Ugiriki, maana Alexander alikuwa na mtoto angeachia kutawala. Alisema aliye na nguvu ndiye atatawala. Wagiriki wakaulizana, sasa nani atatawala? Angalia, wote wakapigana, majemedari wanne wakabaki wametoshana nguvu sawa. Soma pale uone historia ndio hiyo. Wakapigana, wakapigana, wakabaki majemedari wanne wametoshana nguvu sawa. Wakasema hivi, angalia, wakasema hivi, Kwa nini tuendelee kuana na hii dunia yote iko mbele yetu, si tugawane? Wakagawana sehemu nne. Ndio hiyo. Angalia, ndio maana tuliambiwa ile pembe ilipovunjika zikamea nne. Ndio maana tuliona jana chui akiwa na vichwa vinne. Chui ana vichwa vinne. Ugiriki ikagawanyika sehemu nne. Syria na Babylon ikachukuliwa na Seleucus. Pande ya Misri ikachukuliwa na Ptolemy. Thrace na Asia Minor ikachukuliwa na Lysimachus. Makedonia na Ugiriki yenyewe ikachukuliwa na Kasandra. Majemedari wanne, Lysimachus, Seleucus, Ptolemy na Kasandra wakagawana Ugiriki sehemu nne. Ndio maana tuliambiwa katika Danieli 8, wakati ile pembe ilivunjika, Alexander alipokufa zikamea pembe nne. Alexander mfalme wa kwanza Ugiriki alipokufa, ufalme wa Ugiriki ukagawanyika sehemu nne chini ya majemedari wanne, Seleucus, Lysimachus, Ptolemy na Kasandra. Hayo yote tuliyaona. Mambo ya Wagiriki ya michezo, mambo ya filosofia, mambo ya usayansi, yote tuliyaona. Vile Ugiriki ilileta michezo, mambo ya loto, mambo ya Chelsea, mambo ya Man U, mambo ya Gor Mahia, mambo ya AFC, hiyo yote tuliona michezo ililetwa na Wagiriki, na michezo imechukua nafasi kubwa, na watu wengi hawana nafasi ya kusoma Biblia, watu wengi hawana nafasi ya kusikiza injili kama hii. Eli wewe na mimi tunasikiza kwa sababu ya michezo na loto, vitu ya bahati. Watu wanataka vitu ya bahati, vitu ya bure, vitu ya rahisi, utajiri wa haraka, loto na zingine. Na tukaona Isaya 65 fungu la 11 jana, tukaona hizo zilikuwa ni miungu bahati, inaitwa mungu bahati, miungu, vitu ya bure. Unaona hii? Jana tukaingia miguu ya chuma. Miguu ya chuma tukauliza ni nini? Ni ufalme wa nne. Utumishi tusomee Danieli 2:40. Twende.
Danieli 2:40 inasema, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma.
Inasema ndio. Hebu angalia, Biblia inasema na ufalme wa nne, Mungu alikuwa ameambia mfalme kupitia kwa Danieli, ufalme wa nne utakaotawala dunia ulilinganishwa na miguu ya chuma. Sasa jana tukajiuliza ufalme wa nne ni ufalme gani? Angalia, ufalme wa nne uliondoa ufalme wa Ugiriki, tukasoma kwenye Biblia tukaona ni ufalme ambao Yesu akizaliwa na Maria kwa njia na uwezo wa Roho Mtakatifu alikuta unatawala dunia. Ni ufalme gani Yesu alikuta ukitawala dunia? Sio Wagiriki, hapana. Sio Wameda Wajemi, hapana. Sio Wababeli, hapana. Yesu alizaliwa hii dunia wakati wa miguu ya chuma, utawala wa Rumi, Roma. Ndio hiyo miguu ya chuma. Herode aliyekuweko Yesu akizaliwa, aliyetaka kuua Yesu akiwa mtoto, mpaka Yesu akakimbizwa hapa kwetu Afrika. Herode tukaona alikuwa ni Mrumi. Pilato aliyetoa Yesu asulubiwe, Pilato alikuwa ni Mrumi. Na makaisari tukaona walitawala katika serikali ya Rumi. Jana tukaona Yohana 11:48, ufalme uliokuwa unatawala dunia ni ufalme wa Rumi. Sasa tukajiuliza jana, sikia, kwa nini Roma ilianza mwaka wa 168 BC, 168 kabla ya Kristo, KK, kabla ya Kristo. Ndio hiyo Roma ikaanza kutawala na wakamaliza Wagiriki na wakatawala. Sasa angalia, jana tukajiuliza kwa nini Roma ililinganishwa na miguu miwili? Roma ililinganishwa na miguu miwili kwa nini? Jana tukaona Roma ilitawala hii dunia ikiwa imegawanyika sehemu mbili. Sikia ndugu zangu, dada zangu, Roma ya mashariki na Roma ya magharibi. Ndio maana ya miguu miwili katika sanamu. Roma ilitawala dunia ikiwa imegawanyika sehemu mbili, Roma ya mashariki na Roma ya magharibi. Ndio maana ya miguu miwili. Na jana tukaona ile mambo Roma ilileta. Sasa sikia mstari wa 41 msomo.
Inasema basi,
Sikia 41. Vidole 10, Danieli 2:41. Hizi vidole 10 ni nini? Sikia, sasa sikia, tuliona sanamu ilikuwa na vidole 10 zimechanganyika udongo na chuma. Sikia,
Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika.
Oh, Mungu akasema vidole hizi 10 ni vile ufalme wa nne utagawanyika. Kwa hivyo tukaona vidole 10, Biblia inasema ni mgawanyiko wa ufalme wa nne. Mungu akaonyesha ufalme wa nne wa Roma utaisha nguvu na ugawanyike katika serikali ndogo 10. Serikali ndogo 10 ndio maana ya vidole 10. Tukauliza hii serikali ni gani? Hebu angalia hapa. Ona. Mwaka wa 476 AD, mwaka wa 476 baada ya Yesu, Roma ikagawanyika vile unabii ulikuwa umetabiri, na zikatokea serikali 10 ndogo zilizotawala dunia yote. Angalia Danieli 2 fungu la 41. Hizi serikali gani? Hebu angalia pale. Ikatokea serikali moja inaitwa Ufaransa. Ona, France. Ya pili inaitwa Italy. Ya tatu inaitwa